Naam, kwa mujibu wa taratibu za dini, hili ni jambo kubwa sana, kwa maana mtu akiweza kumlingania mwenzake kisha huyo mwenzake akatoka katika dini aliyokuwa nayo akaja katika Uislamu, huyu mtu anapata fadhila kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza inatosha kabisa kwa mtu kuweza kumlingania mmoja katika watu, ili kadhalika huyo baada ya kulinganiwa akakinaishwa na hoja, kisha akatoka katika dini aliyokuwa nayo na kisha akaingia katika dini tukufu ya Kiislamu, inatosha kwa tukio hilo Mwenyezi Mungu kumjengea mtu huyu nyumba 1000 peponi katika hali za namna hiyo. Ishara ya kwamba tukio la kumsilimisha mtu, kumtoa katika dini fulani kumuingiza katika Uislamu ni jambo ambalo linaloridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa bila kutazamwa sababu ya kumsilimisha ilikuwa ni nini, lakini kadhalika bila ya kutazama ya kwamba mazingira ya kumsilimishia yalikuwa ni nini. Cha kwanza kabisa kule kusilimu ndio tunakotazama kwanza, alafu baadaye ndio yatafata hayo mambo mengine. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa msanii huyu kama amefanya tukio la kumsilimisha huyu dada, amefanya tukio kubwa kabisa na amefanya ni jambo zuri kabisa na sheria inamkubali, lakini kadhalika na atapata malipo mazuri tu kwa kumsilimisha kwa sababu hili ni jambo bora sana. Naam.
Kumekuwa na maswali tofauti, watu wamejaribu kama kubeza kile ambacho amekifanya kuoa kuelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafahamu tupo kwenye Shaabani. Wengi wanasema kwamba wanaume wengi ambao wanaoa kipindi hiki maana yake wanaoa kwa ajili ya kupikiwa iftari. Nataka nirejee kwako. Ni sahihi watu kuoa kipindi hiki ama hawa ambao wanaongea haya ama huenda na huyu akawa kwenye kundi la watu ambao wameoa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi nafikiri katika dini na katika sharia ni kwamba hatujawekewa muda fulani kwamba huo ndio unafaa wewe kuoa na muda fulani haufai kuoa. Kwa hiyo wale ambao wanaobeza ni watu ambao mimi naweza kusema kwamba hawaijui dini, kwa sababu dini haikatazi mtu kuoa mwezi wa Shaabani, licha Shaabani, hata ikiwa Ramadhani yenyewe mtu anaweza kuoa ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Sasa hizi ni fikra ambazo zimetengenezwa katika vichwa vya watu wengi ya kwamba mtu anapooa katika mwezi wa Shaabani basi bila shaka huyu atakuwa ameoa kwa ajili ya kupikiwa futari. Lakini kwani kupikiwa futari ni lazima mtu aoe tu? Si anaweza akapikiwa futari hata kama hajaoa? Lakini kubwa zaidi mimi ninaloweza kusema, huyu bwana mkubwa kwa hiki alichokifanya amefanya kitu sahihi, na wakati aliofanya, kwa maana huu wakati wa mwezi wa Shaabani ambapo ameoa ndani yake, bado ameoa katika muda muwafaka kabisa, kwa sababu hakuna muda ambao unaosemwa huu haufai kuoa. Labda yani mtu ambaye haruhusiwi tena, naweza kusema haruhusiwi kukutana na mkewe kimwili ni yule mtu ambaye anayehirimia hija. Yani ametoka hapa mathalan anakwenda haji kuhiji, akafika katika sehemu ya ihram akahirimia hija, pale hapatakiwi tena afunge ndoa. Na nakusudia kufunga ndoa maana yake kufanya tendo la ndoa, maana yake ukioa sina inatakiwa majambo yafanyike, kwa sababu ndoa haiwezi kutimia mpaka mambo yale yafanyike. Yani asali ulambe ile asali yenyewe, kilamba asali, ladha yake, utamu wake, furaha yake, ndio ndoa sasa hapo inakuwa imekamilika katika hali za namna hiyo. Sasa hakuna wakati muwafaka ambao umeambiwa huu ndio wakati unafaa, huu haufai, labda wakati huo wa ihram basi. Lakini nyakati zingine zote ni jaiz, inafaa mtu kuoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika masala ya ndoa, anasema jitahidini sana kufata sunna yangu, annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndoa ni katika sunna yangu mimi bwana Mtume. Kwa hiyo ukimwona mtu inafikia wakati fikra ya kuoa inampitia, anaamua kuoa, basi fahamu kabisa mtu huyu amefata sunna ya bwana Mtume Muhammadin. Na Mtume anasema faman raghiba an sunnati, yoyote yule ambaye atakayejitenga na sunna yangu.
Kwa maana kaacha kuoa, hataki kuoa, kaamua kukaa tu na vimada na mfano wa hayo. Mtume anasema falaisa minni, huyo si katika mimi. Hata kama atakuwa anaitwa jina lake Saleh, anaitwa Musa, anaitwa yani majina mazuri mazuri yale ya Kiislamu, lakini maadamu yeye kazi yake ni kuchukua vimada, haoi. Huyu Mtume anasema huyo si katika sisi. Huyo ana mambo yake mwenyewe na ana dini yake ye mwenyewe ambayo yenye utaratibu wa kuchukua chukua tu wanawake za watu. Kwa hiyo huyu msanii kama ameamua kuoa na ndoa imefanyika, sisi tunampa hanian, tunampongeza kwa sababu ni tukio zuri, ni jambo bora, na inawezekana kupitia yeye wengine wakaiga yaliokuwa mazuri. Kwa sababu swala la kuoa ndio maisha yenyewe. Yani na swala la kuoa ndio linatofautisha baina ya mwanadamu na mnyama. Mnyama hatujawahi hata siku moja kuwaona wamekusanyika wanyama wengi sana, alafu kuna ndoa pale inafanyika, wao wamehudhuria pale, hatujawahi kuona. Labda mbuzi wengi wamekusanyika sasa wanaozesha, hatujawahi kuona. Sasa hivi hivi ndivyo ambavyo inakuja kutuonyesha, lakini wanadamu tuna uwezo wa kukusanyika kama jinsi kwa huyu msanii watu wamekusanyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaoa. Katika mazingira kama hayo, kwa kuwa amekusanyika kwa sababu anaoa, hii ni tofauti baina ya walivyo wanyama na baina walivyo wanadamu. Lakini ikiwa kama mtu atachukua chukua tu kama anavyochukua mbuzi, anachukua anakaa na binti wa mtu bila ridhaa ya wazazi wake, bila ndoa, bila chochote, yupo yupo tu, kisha baadaye anaacha anakamata mwingine. Sasa huyu na mnyama wanakuwa na tofauti gani? La khilafa bainahum, hakuna tofauti baina yao na baina ya wanyama. Kwa hiyo suala la kutengeneza ile ndoa kwanza ni kutengeneza ubinadamu, yani na kutofautisha baina ya wanadamu na wanyama. Ndio maana tunaoa, tunafata taratibu na tunafanya ndoa. Na unaposema ndoa, hii ndoa manake katika lugha ya Kiarabu wanaita an-nikahu. Na hii nikahu ipo shar'an, kwa maana kuna ndoa lughatan wa shar'a, kwamba kilugha na kisharia. Ndoa kilugha maana yake ni kule kukumbatia na kuingilia, inaitwa ndoa, lakini ni ndoa kilugha ambayo sheria haitambui hiyo. Lakini amma shar'an aqidun yatadhammanuhu shar'u, imma kisharia ndoa ni nini? Ni lile fungamano ambalo linaidhamini sharia na kumfanya huyu anayeoa na huyu anayeolewa tendo la kukutana kimwili kuwa halali kuanzia hapo. Maanake lazima apatikane mtu anaitwa waliyu. Waliyu ni baba wa anayeolewa. Akikosekana baba wa anayeolewa, apatikane kaka wa anayeolewa. Aikosekana kaka, apatikane babu. Aikosekana babu, ndio sasa tutakuja kwa baba mdogo au baba mkubwa na wengineo. Hao wanaitwa ni mawalii wa ndoa, ambao wanaweza kuitawalia ile ndoa na lakini wa kwanza kabisa ni baba. Lakini sasa ikitokea kwamba huyu anayeolewa baba yake si Muislamu, basi kinachotokea pale, huyu anakwenda kwa kadhi. Kadhi ndiyo anayetoa idhini sasa, kwa sababu tayari baba na mtoto wameshakuwa katika dini mbili tofauti. Kwa hali hiyo sasa mambo yatakwenda katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukio la ndoa ni tukio bora sana. Huyu msanii kama ameoa, basi ni jambo bora na ni jambo zuri sana na ni jambo la kheri sana, na sisi tunamwambia asiishie kwenye kamke kamoja, apige wawili watatu mpaka wanne. Si ndio mambo yalivyo shekhe?
Umesema neno kadhi hapo.
Naam.
Kama ni msamiati wa Kiarabu, kuna baadhi ya watu huenda wasielewe. Kwa mwanamke ambaye dini yake na babake tofauti, kwa Kiswahili fasaha, sasa yupi ambaye anastahili kumfungisha ndoa?
Sahih. Tunaposema kadhi, manake tunakusudia hakimu, manake hakimu wa Kiislamu ndio tunamkusudia. Kwa mfano hapa Dar es Salaam tuna hakimu au kadhi wa Dar es Salaam, na katika kila maeneo lau kama atakosekana kadhi, basi atafutwe shekhe. Kuna shekhe wa wilaya, kuna shekhe wa mtaa, kuna shekhe wa kata, watafute hao. Hao wana uwezo wa kulisimamia hilo jambo. La wamekosekana au hawapo, basi yupo mtu anaitwa shekhe ambaye kadhalika anajua sharia za dini tukufu ya Kiislamu. Huyu ana uwezo wa kulibeba hilo na likasihi likawa katika hali iliyokuwa sawa sawa kabisa.
Na yule anakuwa anatafutwa na mzazi wa mwanamke ama ninyi wewe muoaji unamtafuta?
La, ni yule ambaye anayeolewa Ndio inatakiwa amuidhinishe kwamba huyu ndio atakayekuwa walii wangu kunitawalia katika jambo langu hili la ndoa. Katika hali. Na wakati mwingine kuna baadhi ya wazazi hawanaga shida, ambapo yeye mtoto wake kaslimu kawa Muislamu, yeye mzazi ni Mkristo mathalan, huwa anatoa idhini, anasema bana, kwa kuwa umeshakuwa katika hali za namna hiyo, mtafute basi shekhe asimamie hilo jambo lako, kwa sababu kwa taratibu za dini hiyo. Basi wengine huwa wanatuambia sana hayo, huwa yanatokea sana tu. Kwa hiyo na mambo tunayafanya yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa, umezungumzia swala la kupitia hii ndoa, kuna baadhi ya watu huenda wakajifunza. Miongoni mwa watu ambao wamehudhuria ndoa ile ni Diamond na Zuchu, mmoja kati ya watu ambao inasemekana kwamba ni wapenzi kwa muda mrefu sana. Kwanza nikatamani nikuulize swali hili. Mara nyingi tunasema watu wakiishi kwa miezi mitatu minne, mara nyingi kisheria nchi wanakuwa wameshaoana. Ndoa, dini sijui inasemaje kwenye hili?
Hapana. Katika dini hakuna ndoa ya namna hiyo. Katika dini ndoa ni mtu aje nyumbani atoe posa, kwa maana atoe taarifa ya kutaka kuoa, kisha aelezwe kuhusiana na kitu kinachoitwa mahari, kisha baada ya hapo afate zile taratibu aoe. Hiyo ndio inakuwa ndoa kwa mujibu wa taratibu za dini tukufu ya Kiislamu. Na kwanza mimi namshangaa sana huyu Diamond. Yani kama kuna mtu ambaye alitakiwa aoe haraka sana ni huyu Diamond. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara shabab, enyi mkusanyiko wa vijana. Hii khitabu inapelekwa kwa vijana kwa sababu vijana ndio wenye matatizo makubwa katika masuala ya zinaa. Anasema man istataa minkumul ba'ata, yoyote yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuweza kupata mahari na akawa na uwezo wa kumhudumia mke, faliyatazawaj, basi na aoe. Sasa muangalie Diamond, hana uwezo wa kutoa mahari, hana uwezo wa kumiliki mke. Sasa kwa nini anakaa na kimada? Mtume anasema faliyatazawaj, aoe. Kisha anatoa sababu za kwa nini amwambie aoe. Anasema fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kuoa kunamfanya mtu afumbe macho, manake asiwe anatamani tamani binti za watu, watoto za watu, wanawake za watu. Aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji, lakini panahifadhi sehemu za siri pia. Sio kila mtu anaona tu sehemu zako za siri zinakuwa za siri za dhahiri tena, hizo inakuwa ni hatari katika hali za namna hiyo. Sasa namshangaa sana Diamond, ana uwezo wa kuoa lakini kadhalika ana uwezo wa kumhudumia mke, kwa nini asioe huyu? Huu ni mshangao mkubwa sana. Lakini cha pili, huyu Zuchu ambayo inasemekana kwamba ni mpenzi wake. Kwanza nini maana ya mpenzi? Mpenzi maana yake nini yani? Mambo ya ajabu kabisa. Kwa nini asiwe mke awe mpenzi? Mpenzi ndo nini? Unaonaje akiwa ni mkeo na ni mpenzi wako, inakuwaje hapo? Panakuwa pazuri zaidi. Lakini eti mpenzi yani maana yake mzinifu mwenzake yani. Ndio kwa lugha hiyo ndio maana yake katika hali za namna hii. Mambo yanakwendaje haya? Sasa huyu Zuchu pia na mimi namshangaa. Sikiliza sasa, imewahi kutokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Kuna mwanamke mmoja, siku moja Mtume amekaa darasani anafundisha. Ghafla akaja mwanamke kapita safu za wanaume moja kwa moja mpaka mbele pale ya Bwana Mtume Muhammad. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi nimekuja sababu ya ujio wangu, nimekuja nikupe nafsi yangu, nataka unioe. Hebu sikiliza, nataka unioe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama kuanzia juu mpaka chini, maanake anathaminisha chuma cha maana kimekuja. Alipomtazama kisha fatataa ra'sahu, Mtume akawa anatikisa kichwa chake. Unajua kuna kutikisa kichwa juu kwenda chini, ishara ya kwamba mashallah mashallah, lakini ukitikisa kushoto kwenda kulia, ishara kwamba hapana, hapa sijaelewa jambo. Sasa wakati Mtume tataa rasahu akawa anatikisa kichwa chake, ishara kwamba kitu cha maana kilichokuja kwa Bwana Mtume Muhammadin. Lakini Mtume hajatoa jibu sasa, nioe au vipi? Sahaba mmoja akatokea pale akamwambia, ya Rasulullah, Zawijniha, Mtume sallallahu alaihi wasallam, niozeshe mimi huyo, ikiwa kama wewe una haja naye. Unaona lugha hii, masahaba walivyokuwa na adabu na nidhamu kwa Mtume, wanasema niozeshe mimi, kama wewe humtaki niozeshe mimi. Maana yake kwamba bado Mtume hajasema ima namtaka au simtaki. Kwa hiyo huyu bwana ndo akatumia lau, kama itakuwa humtaki, ila kama unamtaka mimi kimya, kwa sababu atakuwa mamangu huyu. Naam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia una chochote cha kumpa? Hapa ndo nataka huyu Zuchu ajifunze pia. Kwa sababu gani tunasema Zuchu ajifunze? Kwa sababu kama yeye ni mpenzi, kama inavyosemekana hivyo, mpenzi wa Diamond, maana yake Diamond kaishaona kavutiwa naye. Kwa nini sasa na yeye asiwe ni mtu mwenye msimamo bana? Hapa ndoa ndoa, tunaamini kabisa kama mtu amempenda, ndoa itafanyika tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya, yule bana Mtume akamwambia unacho cha kumpa kama mahari? Maanake hakuna kuoana bure bure tu bila mahari unaoa tu. Basi ile bana akasema hebu ngoja nende nikatafute nyumbani. Kaenda akatafuta cha kumpa kakosa. Karudi pale, Mtume, mimi sijapata chochote. Hujapata chochote? Naam. Walau khatama min hadid, hata pete ya chuma hauna? Akamwambia wallahi Mtume, hata pete ya chuma sina. Mtume akamwambia basi nitakuozesha huyu mwanamama kwa kile ulichonacho katika Qur'ani. Kwa maana inasemekana yule sahaba alikuwa amehifadhi sehemu ya Qur'ani. Akamwambia basi hicho ulichohifadhi ndio umfundishe huyu binti, iwe ndio mahari yake katika hali za namna hiyo. Basi akapata mke katika mazingira hayo. Sio msaafu kwa maana eti mahari yangu mimi ni msaafu, eti unachukua msaafu 2000 unampa. Hii kama mahari ni hiyo, basi ni kumsomesha ile Qur'ani, aijue Qur'ani, amjue Mwenyezi Mungu, amjue Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mauzauza makubwa kuona Diamond Muislamu, Zuchu Muislamu, eti hawa ni wapenzi badala kuwa mke na mme. Si mauzauza. Cha ajabu sasa, huyu msanii anaitwa nani? Jux ni Muislamu na huyu mwanamke alikuwa Mkristo. Eti huyu Jux kaweza kumsilimisha Mkristo, kamuoa. Hawa wawili Waislamu wote wawili bado wapo wanaendelea katika kinachoitwa upenzi. Si mauzauza? Kwa kweli vitu vinashangaza sana. Kwa hiyo hapa Diamond inatakiwa ajifunze. Wakati mwingine matukio haya yanakuja kwa lengo la kutaka kumzindua. Yani kumzindua kwamba hebu tazama wenzako wanavyofanya. Kweli hatukatai kazi anayofanya si sawa sawa sawa, lakini haya matukio nayo punguza punguza basi katika yale majambo katika mazingira kama haya, punguza basi. Jux leo kapunguza katika hayo. Kwa kuwa kapunguza leo, wewe ujiulizi kwa maana kamsilimisha ambaye hakuwa Muislamu kamuoa. Wewe unaye Muislamu wa baba na mama na unazini naye tu miaka yote nyakati zote, kweli haushtuki kama Mwenyezi Mungu akuletea ibra? Inawezekana tukio hili likawa ni Mwenyezi Mungu anataka kuzindua katika jambo. Bila shaka huyu Diamond anatakiwa ajitafakari. Umri wenyewe mdogo sana huu, mdogo sana. Kwa hiyo hii ni hatari, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba ndoa ni nusu ya dini. Kwa maana mtu anapooa basi anakuwa amehifadhi nusu nzima ya dini. Falyattaqillaha fi shatrin akhar, basi aje amche Allah subhanahu wa ta'ala katika nusu ya pili iliyobakia. Kwa tumwambie hata Jux kwamba kaoa, ajue kabisa kwamba aliyomuoa hakuwa Muislamu. Kwa hali hiyo atakuwa hajui taratibu za Kiislamu, kwa sababu hata hapo tumeona namna anavyocheza cheza na kufurahi furahi. Hatuwezi kumlaumu sana kwa sababu huyu ni Muislamu mpya. Kwa hiyo bado hajajua taratibu za Kiislamu. Lakini bahati mbaya na yeye anakutana na Waislamu ambao hawajui taratibu za Kiislamu. Mimi ningeomba huyu Jux kama anaweza kunisikiliza, basi huyu mwanamke angempeleka kwa Snura, angeenda kupata somo moja zuri sana. Na ninaamini kabisa angemuona katika hali ya mabadiliko. Unajua wanaume jinsi tulivyo, tunataka ukishamuoa mkeo umuone basi katika zile disiplini za ndoa. Yaani mwanamke aliolewa hafanani na yule ambaye hajaolewa. Kwa maana yupo yupo tu anaweza kujiamulia akavaa ovyo ovyo akatoka, hapana. Mwanamke aliolewa huwa anabadilika. Anakuwa kwanza mavazi yake yanabadilika, Anakuwa ni mtu wa stara, lakini kadhalika anakuwa ni mtu aliyo chini ya mume. Akitaka kutoka mahala lazima kuwe na ruhusa. Lakini kadhalika akitaka kufanya jambo lazima kwanza apate ushauri kutoka kwa mumewe, hili jambo likoje? Mume akimwambia ile hapana, anaacha tena kwa amani na furaha katika hali za namna hiyo. Sisi iliwahi kutokea mkasa mmoja, huu ni useme kidogo. Kuna jamaa yetu mmoja alikuwa anaishi Ujerumani, na huyu bana, kuna wakati fulani palitokea machafuko sana katika ardhi ya Kongo. Sasa miongoni mwa wale wakimbizi ambao walikuwa wanasafiri kwenda Ulaya, na yeye akajichomeka chomeka mle akajifanya Mkongomani, ni Mtanzania yeye, akaenda Ujerumani. Alipofika Ujerumani Stuttgart, ndipo ambapo alipokuwa akiishi huyu bwana. Ndugu yetu anaitwa Shaaban. Sasa amekaa kule katika kambi za wakimbizi. Wenzake wakawa wanamwambia Shaabani, sikiliza, huku sisi tumekuja kutafuta maisha. Kwa kuwa tumekuja kutafuta maisha, ukikaa humu katika kambi za wakimbizi ni ngumu kupata kazi. Kwa lazima ufanye utaratibu uweze kutoka humu katika kambi ili kutafuta sasa namna gani tunaweza kupata kazi ili maisha yaweze kwenda vizuri. Basi yule bana akasema, wakawa wanaambiana sasa vijana kwamba njia nyepesi ni kutafuta mwanamke. Ukishampata mwanamke akikuelewa, wa Kijerumani, akikuelewa sasa itakuwa ni rahisi yeye kukutoa katika kambi ya wakimbizi kupeleka uraiani, alafu mambo yataenda sawa sawa.
Kijerumani,
Shabani akampata mwanamke mmoja ambaye ni bibi, ni bibi yani. Ukimtazama kwa umri wa Shabani na yule mwanamke ni bibi hasa. Sasa kila wakati Shabani anamwambia yule bibi, bwana fanyie mpango nitoe humu. Kwa yule bibi akawa anamtumia Shabani kama mtu wake kwa ajili ya starehe zake za kimwili tu. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo Shabani anasema alimsaidia sana yule bibi ni kumfanya kujua vizuri Kijerumani. Kwa hiyo akajua vizuri sana Kijerumani. Baadaye sasa akaja Shabani akakutana na binti mmoja anaitwa Monica. Hapa ndo nataka sasa tuende yani tukio linalofanana na Jux ili alolifanya Jux ili. Alipokutana na Monica, Monica ni binti wakati ule ana umri wa miaka 20. Bado binti tu. Basi kapiga mistari, mistari kakubali. Baada ya kukubali, wamekubaliana sasa. Yule binti akamfanyia mpango kweli Shabani, kamtoa kule. Kaenda naye uraiani. Sawa, mambo yakawa mazuri. Sasa kukawa kuna hawa Wakongomani wao wanaimba mziki, na huyu binti ambaye Monica yeye anapiga gitaa kanisani. Sasa anajaribu kumshawishi Shabani awe Mkristo. Shabani naye anajaribu kumshawishi awe Muislamu.
Wanavutana
Unaona mambo hapo jinsi yalivyokuwa. Mwisho akaamua kuachana, kila mmoja akae na dini yake, lakini mambo yaendelee, yani waendelee kuwa wanaishi, lakini kila mmoja yuko na dini yake, ila Shabani ana akili yake nini cha kufanya. Wakaja Kongomani pale wakamfanyia fitna yule bwana, ikaonekana kwamba ni Mtanzania sio Mkongo. Kwa hiyo kabidi arudishwe Tanzania. Monica kabaki kule. Akaja kwetu yule bwana, Sheikh bana, mimi nimekuja kuna kadha kadha kadha. Bana, yule Monica mimi nataka awe Muislamu na nataka ikiwezekana aje Afrika. Tukamwambia inshallah biidhnillah tunaweza. Tukanyanyua mikono tukasema na Mwenyezi Mungu. Basi tumemaliza takriban kama ilizidi sana ni siku 6. Yule Monica akampigia simu bana, akamwambia bana, mimi nataka nije Afrika. Kwa mara ya kwanza anakanyaga Monica anatua katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, ndio anakanyaga Afrika. Mara yake ya kwanza ni kukanyaga hapa Tanzania. Yule bana kutembea na Monica akanipigia simu, kanambia bana ameshachukua likizo kazini na siku fulani atakuwa safarini kuja hapa, lakini bado siamini kama atafika. Namwambia naam, maadamu kakwambia anafika tu biidhnillah. Basi kafika Monica, jamaa kaenda kumpokea. Sehemu ya kwanza ambaye aliyomfikishia moja kwa moja akamleta kwetu. Monica kavaa kichupi tu
na nyinyi mkampokea,
na sisi tukampokea. Tulipofika pale tukamwambia jambo la kwanza tunatakiwa kufanyika hapa, umeridhia kuwa Muislamu? Akasema niko tayari. Basi pale pale tukamsilimisha. Baada ya kumsilimisha yule binti, tulikuwa na mama yetu anaitwa Bi Amina pale. Bi Amina akachukua nguo za Kiislamu kampa pale yule binti akavaa, mashallah, akapendeza, akafurahi kweli kweli. Sema hivi ndivyo inatakiwa kuwa. Naam, hivi ndivyo inavyotakiwa unavaa.
Akasema basi hakuna tatizo. Tukamwambia sasa kinachofuatia hapa ni ndoa. Basi tukamfungisha ndoa, mashallah, majambo yakaenda vizuri kabisa. Baada ya pale tukawa tunampa misingi sasa ya dini namna inavyotakiwa. Akakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili akarudi zake Ujerumani. Akasema nakwenda kumfanyia mpango huyu bwana ili na yeye aje kule sasa. Kwa hiyo akaondoka akaenda kule. Baada ya kufika kule Ujerumani kakaa kama siku tatu, akatupigia simu. Anasema shekhe, mimi nilikuwa napiga piga gita kanisani. Je, naweza nikaenda kuwapigia pigia? Mimi siabudu, lakini kuwapigia tu ile majambo. Tukamwambia hapana, maadamu ushakuwa Muislamu ukifanya hivyo utaleta shubha. Akasema basi ngoja niwaambie tu ukweli. Nikamwambia tu ukweli bana, mimi kuanzia sasa hivi mimi ni Muislamu. Kwa hiyo haya majambo sipo tena, tafuteni mtu mwingine wa kuendelea na majambo kama haya. Basi akawa ni mtu ambaye ameiva sasa katika kujua dini. Kwa hiyo mimi niseme katika utaratibu huu kwamba hata huyu Jux huyu asimwache huyu binti katika hali hii. Ajaribu sana kumfundisha dini. Ikiwezekana yeye mwenyewe kama anajua dini amfundishe, lakini kama yeye mwenyewe dini haijui, wapo wanaojua dini akiwemo Snura. Hebu ajaribu kumpeleka kwa Snura. Mimi namfuatilia sana Snura taratibu zake za sasa. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Kwa hiyo inawezekana kupitia yeye ikawa ni sababu ya huyu binti kuwa mtu safi kabisa. Na inawezekana pia wengine waliozaliwa katika Uislamu wenye maadili ya hovyo wakajifunza pia kupitia yeye, iwapo kama atakuwa katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini kama atamwacha aambatane na hao wanaojiita Waislamu wenyewe kina Zuchu, atakuwa hana tofauti sasa na vile alivyokuwa kwenye Ukristo na hivi alivyo katika Uislamu. Na jambo bora anatakiwa lazima kuonekane tofauti. Alipokuwa mmoja anasema la khaira, hakuna kheri kwa mtu yoyote pale ambapo anapokuwa hivi alivyo sasa, hakuna tofauti na namna alivyo atakavyokuwa kesho. Kuna kheri gani sasa? Yaani ulivyo leo ndio hivyo hivyo utavyokuwa kesho. Sasa kuna haja gani? Kuna kheri. Lazima utofautishe baina ya leo ulikuwaje na kesho ulikuwaje. Baina ya ulivyokuwa katika Ukristo ulikuwaje na sasa upo katika Uislamu upoje. Lazima kuwe na tofauti. Ndio mambo yanavyokuwa katika hali za namna hii. Mmoja aliwahi kumsilimisha dada mmoja, simtaji kwa jina sababu ni mtu mkubwa katika watu wa nchini kwetu hapa. Aliwahi kumsilimisha wakati wako chuo wanasoma pamoja, akamuoa. Baada ya kumuoa yule binti kasilimu akijua kwamba huyu anayenioa ni Muislamu, anaswali swala tano, anamjua Mwenyezi Mungu. Kumbe sivyo, ni tofauti. Baada ya kuolewa kabaini huyo mtu hana swala, huyo mtu hajui dini, huyo mtu hana chochote anachojua katika Muislamu jina.
Muislamu jina.
Sasa yule mwanamke akawa na msimamo, anasema mimi nataka anisomeshe yeye mwenyewe, sitaki aniletee mtu mwingine alionibadilisha, sitaki aniletee mtu mwingine kunisomesha wakati yeye ni Muislamu.
Alinibadilisha.
Haoni chochote katika hilo. Matokeo yake yule binti akasema, mimi narudi zangu kanisani kwa sababu nilisilimu kwa kuona labda nitaona tofauti. Sina tofauti yoyote niloiona. Naona vile vile kama nilivyokuwa kule kanisani ndio niko hivi hivi katika huu unaoitwa Uislamu. Sasa kuna haja gani? Basi akarudi zake katika Ukristo kwa sababu haoni tofauti ya vile alivyokuwa na alivyo sasa. Kama kuvaa vibaya anavaa vile vile, kama kwenda maklabu hayo anakwenda vile vile, kama yani matendo yote, kula manguruwe anakula hivyo hivyo. Sasa kuna haja gani ya kuwa ni Muislamu katika hali za namna hii? Kuna tofauti? Hakuna tofauti. Kwa hiyo ndo akaona kuna haja nirudi zangu kule nilipotoka kwa sababu sioni tofauti yoyote katika hili. Kwa hiyo tunahofia kuwapoteza wale ambao tumewaingiza katika dini ikiwa kama hatutawajenga katika misingi ya dini katika hali za namna hiyo.
Tumalizie.
Naam.
Ni tumezoea kuona mtu anapokuwa ameoa anatoka nyumbani kwake anakwenda kumfuata mke.
Sah.
Ama anaoa leo anaacha mke afu kesho anamrudia. Lakini ndoa hii imekuwa ni tofauti kidogo. Mke alikuwa mle mle ndani, ndoa imefungishwa mle mle ndani. Hii inaswihi ama inakuwaje?
Tena nzuri sana hiyo. Kwa sababu nilivyosikia kwamba huyu mwanamke ni Mnigeria. Kwa maana hiyo kwake ni hapo alipofikia na ndugu zake watakuwa ndo hao hao hapo alipofikia. Kwa hiyo pale pale ndo kwake na pale pale ndo kwao na pale pale ndo kwa mume wake. Safi sana hiyo, wala haina tabu. Safi kabisa. Imeswihi kabisa na inaswihi.
Haina mushkili.
Maana baadhi ya comment wengine wanasema hiyo ndoa haiwezi kuswihi, mbona hawajamfuata nyumbani humo humo ndani, labda alikuwa anafanya uzinifu labda.
Katika sharti za ndoa ziko hivyo. Sharti la ndoa haijasema kwamba awe sehemu fulani ndio pafungiwe hapo. Ingekuwa ni hivyo basi ingebidi labda iwe msikitini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika suala la ndoa, anasema ficheni uchumba, tangazeni ndoa, na mzijalie ndoa zenu misikitini na mpige dufu. Maana ya kufanya hivyo ni kutangaza dhahiri, watu wajue kwamba fulani ni mume wa fulani na fulani ni mke wa fulani. Yaani ndoa za kimya kimya si sahihi. Yaani kutangaza ndio kitu bora zaidi. Kwa hiyo kikubwa zaidi katika sharti za kusihi kwa ndoa hapakutajwa mahala kwamba lazima utoke kumfata ndio itakuwa ndoa imesihi. Hakuna sharti hilo. Kwa hiyo pale pale alipo ndoa imefungwa, imejuzu, imesihi, haina tatizo.